Unaishi Makongo sehemu gani?
Pale ni katikati ya Makongo CCM na Makongo juu, wanaita Midizini.
Midizini. Hivi kodi za nyumba Makongo shilingi ngapi?
Inategemeana sasa kama ni chumba kimoja, vyumba viwili, nyumba nzima.
Mm.
Yes. Kwa pale mimi ambapo nimepanga ni nyumba nzima, ndio maana mimi na uwezo wa kupokea sana wageni kutoka Kyela.
Ah, okay. Na nyumba nzima wanalipa shilingi ngapi kule Makongo?
Sijajua sasa kama ni kubwa, ila kwa mimi ni kubwa sana ile, na nikitaja hapa watu wa Kyela watashangaa.
Ni shilingi ngapi kwa mwezi?
500,000. Yeah.
Okay, na unakuwa unalipa kwa mwezi au kwa mwaka?
Kwa miezi 6.
Kwa miezi 6.
Wale vijana ambao ni wenye nyumba
Mm.
ni vijana, ni mashabiki zangu, kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Mm. Hawakusumbui.
Lakini pia wakipata hela wanajua nimepata, kwa sababu si, yani wana namba zangu, wamenifollow Instagram, yani wanaona kila movement zangu.
Mm. Kwa hiyo huwezi kuikimbia.
Siwezi kukimbia. Kama vile tuzo nilivyokosa walijua, nilivyopewa bahasha na mama, unajua kuna dogo mwingine ndo anakuja mpaka kucheza PS pale.
Mm. Mm.
Yani kwa hiyo anachunguza maisha na anajua vizuri.
Kwa ni more like your family.
Ya, ingawa wao hawakai sana hapo, ila labda wakija wanakuja tu.
Mm.
Yani wao wana nyumba nyingi ile familia.
Ah, okay.
Ya.
Na wanakutreat vizuri tu.
Ya, wana shida kwa kweli.
Kwa hiyo wageni wa Kyela kwa mwezi wanakuja wangapi?
Inategemea na kwa mfano mwezi uliopita walikuja dada zangu wawili.
Mm. Mm.
Ya, wakaondoka. Sijui wakaenda kuwaambia wadogo zangu wa kiume kwamba maisha kule ni mazuri.
Eh.
Wamekuja sasa hivi wawili.
Wengine
Alafu juzi mzee kaja amesema kuna sehemu alikuwa anapita, naona yupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko nao pale, namshukuru Mungu na ile nyumba na vyumba vitatu, kwa hiyo tuko vizuri.
hasa wakung'ang'anizi uoe,
Mzee sasa.
hataki mzee wako uoe.
Mimi ndugu zangu wote natamani nioe.
Maana ndo ukiwa unawapata sana wageni, kuna wanatamani kuwe na mke, ila ukishampata huyo mke wanatamani aondoke, wanamletea vituko ndugu wa mume.
Okay. Ila sasa mimi nimeona ndugu zangu wanampenda sana yule mwanamke.
Mm. Mm. Kwa hiyo katika huu ugomvi wamesaidia kuwapatanisha, hawajui.
Wao hawajui.
Okay.
Ila wana namba zake, kwa hiyo huku wanaongeaga yani. Na tukigombana tu ndo naanza kuongea naye, sijui kama inakuwaga ni nini.
Mm.
Lavidavi.